Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya hivi karibuni kiungo mshambuliaji wa Simba na mzungumzia Ibrahim Ajibu kudaiwa kupata dili la kuwaniwa na moja ya timu kutoka nje ya Tanzania, uongozi wa klabu yake unadaiwa tayari kumruhusu kuendelea na maisha yake mengine nje ya kikosini hapo. Imeelezwa kuwa Ajibu amepata dili hilo, lakini maambukizi ya virusi vya corona yamekuwa kikwazo kwake kukamilisha mchakato wa mazungumzo ya usajili, hivyo inasubiriwa janga hilo limalizike ili kila kitu kiendelee. Akizungumza na gazeti letu la Champion Jumamosi, mmoja wa viongozi wa klabu ya Simba amesema kuwa uongozi wao umefikia hatua hiyo kwa sababu Ajibu hana jambo lolote kubwa alilolifanya Simba tangu ilipomsajili mwanzoni mwa msimu huu akitokea Yanga. Na nukuu, kama amepata timu ya kucheza nje ya nchi, sisi hatuna kizuizi, hatuwezi kumzuia. Tangu atue katika kikosi chetu hajafanya jambo kubwa sana na amekuwa akipata wakati mgumu katika kikosi cha kwanza. Kama kuna timu ameipata nje tutazungumza vizuri. Kwa mujibu wa kiongozi huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe kuwa sio msemaji wa klabu. Alipotafutwa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa ili azungumzie hilo hakupatikana. Upande wa meneja wa Ajibu Rahimu Abbas alisisitiza kuwa hawezi kuzungumzia swala hilo na lingine lolote kwa kuwa afya yake haiko vizuri. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.